Vipi mke wangu?
Nina njaa mume wangu.
Mke wangu, tumetoka kula muda si mrefu hapa.
Sijashiba sasa mume wangu nifanyeje jamani?
Haya sio makande mke wangu. Kuna nguvu inahitajika.
Mimi sijatosheka japo kijiko kimoja tu, sijaridhika bado.
Sawa. Basi ngoja kwanza naenda zangu msalani, halafu nije kukutekeleza hilo unalolitaka. Sasa naomba shuka kidogo nijistiri.
Vipi?
Poa kabisa.
Sijakuweka sana?
Kawaida.
Pole.
Asante. Kwa hiyo tunaenda wapi sasa?
Wewe twende tu, mimi nitakuelekeza hata usijali.
Kweli.
Mume wangu.
Mama wa mama.
Karibu.
Shakaribia mmeo.
Wow.
Vipi?
Umekuja na nini humu ndani?
Una shida gani wewe?
Umekuja na nini humu ndani?
Sasa nimekuja mimi tu jamani, kuja na huu mzigo. Hii ni mboga nimekuchukulia.
Ni mboga gani?
Hii ni kitimoto mke wangu.
Nani alikwambia nakula kitimoto mimi? Ni nani aliyekutuma uje na kitimoto humu ndani? Ah, to nje. To!
Mke wangu.
Wewe Lomi wewe. Kama unataka kuona ndoa yetu inavunjika, huku unaiona, niletee hizi nyama zako za ajabu humu ndani. Kabla ya kukutana na mimi ukanawe mikono yako. Na sio kunawa tu mikono, ukaoge mwili mzima. Umenielewa?
Mke wangu.
Na kingine, hii mizigo yako sitaki niione humu ndani kwangu.
Subiri nje kidogo.
Sawa.
Huyu nani wako?
Daktari ni chali yangu, yaani ni rafiki yangu, tunapiga kazi wote kwenye kijiwe kimoko.
Na imekuwaje mpaka imetokea hivi?
Kiukweli daktari hatuelewi. Tunapigiwa simu asubuhi na namba yake, ila alikuwa anaongea mtu mwingine. Umeona daktari? Basi tukapokea ile simu tukaambiwa mfuateni mtu wenu hapa wapi? Nyumba ya wageni. Tukatimba pale tukamchukua mtu wetu ndo tukamkuta kwenye mazingira kama hayo. Umeona, tukawa tumtimbishe hapa hospitali.
Sasa kiukweli hali yake ni mbaya sana. Kwa jinsi alivyo mpaka saizi nazungumza hapo, sehemu zake za siri zote zimenyofolewa. Na hali kama hii kitaalamu huwa ni ngumu sana mtu kuweza kusurvive. Isipokuwa tu nimejitahidi kuweza kumpa dawa kwa ajili ya kupunguza maumivu na kumfanya aendelee kuchukua muda wa kurelax. Ila sina uhakika kama atabaki salama. Ndugu zake unawafahamu?
Na wamanya.
Basi cha kufanya wewe jitahidi kuweza kufanya nao mawasiliano, ikiwezekana wafike hapa mapema sana kwa ajili ya kuweza kuona tunafanyaje.
Basi yente daktari.
Haya, sawa.
Nikabizini.
Mtukufu Malkia, hizi ni mbegu za kiume. Nimezitoa kwa mume wangu. Nimezikusanya kidogo kidogo na leo nazikabidhi.
Hey.
Mwenyezi Malkia, hizi ni damu za hedhi za binti ambaye aliyekuwa bikira na leo hii nazikabidhi.
Mke wangu. Yes, sweetie. Hello.
Mwenyezi Malkia, hizi ni ashua za kijana ambaye hajabahatika kupata mtoto.
Mami. Susie. Latifa. Latifa. Latifa.
Mtukufu Malkia, naomba niondoke, nahisi mume wangu ananihitaji.
Unasemaje? Hapa uondoki mpaka ibada iishe.
We Latifa. Latifa.